Fahamu changamoto ya kwamba hii gesi ni kweli tunawaelimisha wananchi waweze kuitumia, lakini wakati mwingine yale kipato chetu kwa sababu kinatofautiana, basi mwananchi wa kipato cha chini ile gesi inapomfikia anaona kuna ughali wa matumizi, kwa hivyo anarejea tena kwenye matumizi ya nishati isiyo safi. Katika mpango huu wa miaka 10 wa serikali yetu unazungumzia kuhusu kupunguza bei ya gesi ya kupikia na kutoa punguzo za kodi ili kurahisisha upatikanaji wake. Na hapa niwapongeze sana waheshimiwa wabunge kwa juhudi mbalimbali ambazo wamekuwa wakizichukua za kuishauri serikali kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha juhudi hizi zinazofanywa na taasisi binafsi kama ORYX Energies, basi na serikali nayo inaenda huko ili hawa wanapofanya juhudi kama tulivyosikia wameweza kutoa mitungi zaidi ya 35,000, si padogo, lakini ni dhahiri kaya tunazo nyingi zaidi ya hizo walizostona, tungetamani wafike mbali zaidi. Sasa serikali badala ya kuwaachia tu hawa waendelee na hizi juhudi, serikali inaungana nao kwa kutenga bajeti 90 za wananchi mpaka sasa wanatumia nishati isiyo safi ya kupikia. Juhudi alizozianza Mheshimiwa Rais zinakusudia kutusogeza chini, kwa maana ya kwamba kutoka kwenye asilimia 90 pengine zibaki kwa mpango uliopo ziweze kubaki 25 hivi, ili wawe wachache wanaotumia nishati isiyo safi ya kupikia. Kwa nini anataka kufanya hivyo? Ni kwa sababu madhara ni makubwa sana kwa mazingira, lakini pia madhara ni makubwa kwa mwananchi ama kwa binadamu ambaye anatumia nishati isiyo safi ya kupikia.
ORYX siku zote wamekuwa wadau wa muhimu sana. Hawafanyi biashara tu, bali wanajitolea sana katika kuboresha matumizi ya nishati safi, na kwa kweli kwa niaba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati tunawashukuru sana. Sasa kupitia Wakala wa Nishati Vijijini tumeshatoa mitungi ya ruzuku 83,500 yenye thamani ya bilioni 3.5, na mwaka ujao wa fedha tunategemea kutoa mitungi mingi zaidi, yaani 452,445 yenye thamani ya shilingi bilioni 10. Nia yetu na dhamira yetu ni kupunguza gharama za matumizi ya kwanza. Aidha, katika kupunguza gharama za kujaza gesi, tunaendelea na kuchagiza matumizi ya teknolojia ili gesi ya kujaza ipatikane kwa kununua kidogo kidogo kwa bei rahisi.
Mheshimiwa Rais, ninaomba kusema nishukuru sana sana kwa uongozi wako kwenye pango kupikia nishati safi na kulinda mazingira. We ni mfano kwa na bara letu la Afrika. Asante pia kwa fursa hii inatoa kwa wananchi wa Tanzania na sekta binafsi. Maisha marefu Tanzania.
Mimi kama muuguzi na mtoa huduma wa afya ninapongeza hii kampeni aliyoanzisha Mama Samia Suluhu Hassan ya nishati safi ya kupikia. Pia natoa elimu kwa wananchi na wamama wote ambao wanatumia nishati ya kupikia kwamba ORYX wamekuja na kampeni hii ni nzuri, itatusaidia sisi wamama pia na hata watoa huduma wa afya. Tunaendelea kusisitiza matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuondokana na madhara au kadhia mbalimbali na magonjwa yanayotokana na nishati chafu ya kupikia. ORYX watatusaidia kupunguza kadhia hii kwa kutumia nishati safi ya kupikia.